Odi odi. Odi.
Nani?
Hadija. Ni mkubwa vipi tena kwa asubuhi asubuhi kwa nyumba zako? Na mimi njoo kwanza, shikamoo.
Wewe tena ukome uishie hapo hapo. Tena koma, vua hilo elementi lako. Unanijia mimi kama umemjia mke wangu?
Mimi nimekuja bi mkubwa uje bwana bi mkubwa, hebu njoo kwanza.
Vua elementi ndio uongee na mimi, uwe na adabu. Mpumbavu nini?
Sasa bi mkubwa mpaka vipi? Shikamoo kwanza. Maana mimi na sasa ngoja bi mkubwa.
Marahaba ndio hilo lilobaki. Ehe, kilichokuleta?
Uje mama, mimi na sikuelewi sasa hivi. Umekuwaje mpaka ngoja kwanza.
Unielewi nini? Nimekuwaje?
Bwana mimi nimepata mtoto bwana bi mkubwa. Mimi namtaka mwanangu.
Umemfuata mtoto?
Uje bi mkubwa kwanza umeondoka kule nyumbani umekuja huku.
Umemfuata mtoto?
Hivi kitu gani kwanza kimekuleta huku nyumba za watu asubuhi asubuhi mama?
Umemfuata mtoto yupi unayemzungumzia wewe?
Mtoto wangu namtaka mtoto wangu.
Mtoto wako unamleaga?
Sawa, yuko wapi mwanangu bi mkubwa?
Unavyoendeshaga bodaboda yako huko unakuaga naye?
Ah, yuko wapi mwanangu? Je, bi mkubwa na mimi unanichanganya uje.
Ni nakuuliza nijibu na uwe na adabu ukiongea na mimi. Tena punguza sauti unavyoongea na mimi.
Sawa, wewe ni mzazi sawa, nakuheshimu. Ah, mimi namtaka mtoto bwana bi mkubwa.
Au unataka nikuachie razi?
Ah, sawa, unanicharazi sawa, lakini sasa ngoja unicharazi.
Eh? Nikuachie razi mtoto umekuwa una adabu.
Ngoja mama, unicharazi kwa kipi?
Sasa ongea taratibu, haya tuyazungumze.
Mimi nimefanyaje?
He, unataka mtoto yupi unamzungumzia?
Mwanangu namtaka.
Basi mwanao unamleaga wewe?
Sawa, na mimi simlei mtoto wangu.
Basi hayupo. Ndo ongea kilichokuleta.
Sasa wewe umekuja huku mama, umeondoka kule nyumbani, umemwacha Rema kwa peke yake kule, umekuja huku kwa nyumba za watu asubuhi asubuhi.
Huyo Rehema ni mtoto mdogo.
Alafu je mama wewe ni mama yangu. Na mwingine isipite basi kama mpaka ni sio kama
Nakuuliza nijibu swali, Rehema ni mtoto mdogo?
hata kama si mtoto mdogo sawa, lakini umekuja huku umemwacha mtu yuko peke yake.
Eh. Rehema si ndugu yako, si unastahili kukaa na ndugu yako.
Sasa kwa nini umekuja umemwacha peke yake kule nyumbani, umekuja huku nyumba za watu mama?
Umemwacha peke yake, nimemwacha na Hasani. Hivi unajielewa kweli?
Basi sawa, basi sawa, anyway point yangu kubwa bwana, mimi namtaka mtoto mama.
Hebu toka, hebu ondoka, usinipigie kelele mpumbavu wewe.
Mtoto yuko wapi sasa?
Usinipigie kelele, mimi ni mama yako.
Ah, mimi kwanza utuongee bwana mama.
Nastahili yako. Tena usinishike wewe, nitakuachia radhi wewe mtoto wewe mpumbavu na nusu wewe.
Sasa unacharaza kwa kipi mama? Umefanyaje? Mimi nakwambia mtoto yuko wapi mama, unaniambia unacharaza.
Kwa hiyo umekuja kama mume wangu. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa baba Hasani, si ndio?
Mimi nimekuja kama mwanao, nauliza mjukuu wako yuko wapi?
Sasa hivi ushakuwa baba Hasani na kuuliza ushakuwa baba Hasani.
Mjukuu wako yuko wapi mama?
Mwanao hayupo na usinisumbue, usinichoshe.
Sasa wewe umempeleka mama, unataka mambo yako yale uchawi kama zamani unataka kuyarudie tena.
Usinichoshe. Ndio.
Maana mama unajua mimi vita mambo kibao mwenyewe unajua, bado nataka urudishe mambo nyuma kama yaliyopita.
Sawa sawa. Na utayapitia mengine kwa sababu una mdomo. Mtoto wa kiume unakuwa na mdomo namna hiyo. Unataka kunipiga?
Sasa mama mtoto, mimi bwana namtaka mtoto bwana.
Unataka kunipiga mimi?
Ah,
Unataka kunipiga mimi nikuvulie nguo?
mimi sio kama nataka nikupige, mimi nataka nikupige vipi mama?
Nikuwekee, nikupe radhi na kuuliza?
Mimi nitakupigaje?
Nikupe radhi?
Mimi nakupigaje? Nimekuuliza mimi namtaka mtoto, namtaka mtoto mama.
Unanishika mkono kwa nguvu, wewe ni mume wangu. Wewe ni mume wangu.
Nimeshakwambia.
Hasani. Hasani, uwe na adabu. Pumbavu wewe.
Sawa, lakini mimi namtaka mtoto nakwambia.
Uwe na adabu. Uwe na adabu.
Sasa umempeleka wapi mtoto mama, umempeleka wapi?
Nimemuuza. Nimemuuza.
Ah, bwana mimi sikuelewi bwana, mimi sasa mimi mama sasa hivi nitamua hata mtu.
Unataka nini mbuzi? Unataka tupigane? Basi nipige.
Ndio nakwambia mimi siwezi kukupiga lakini namtaka mtoto mjukuu, umempeleka wapi mjukuu wako?
Nipige basi. Nipige. Nipige.
Umempeleka wapi?
Sijui nilipompeleka. Siku zote unamlea wewe. Mpaka amefikia pale unamlea wewe. Wewe na mke wako si mmeachana na mtoto mmemtelekeza kwangu.
Hata kama mimi bwana, mimi sasa bwana mimi sikuelewi mama, sikuelewi nakwambia.
Kwangu si umemtelekeza mtoto wewe na mke wako mkawa mnafanya starehe. Wewe unaendesha pikipiki, mke wako ndio huko anazurura.
Ah, nakwambia bwana mimi sikuelewi.
Huyo mtoto unamleaga wewe. Unamleaga wewe. Umekuja huku kufanyaje sasa? Kutafuta mtoto wako.
Sasa mama nakwambia nimemfuata mtoto mama, nimemfuata.
Mtoto yupi unayemzungumzia wewe?
Umempeleka wapi mtoto? Si mwanangu, mwanangu mjukuu wako umempeleka wapi?
Ni mtoto yupi? Alafu sasa sikiliza nikuambie, nisikilize vizuri.
Umempeleka wapi sasa?
Mimi habari ya kunisukuma sukuma sitaki.
Ah, sasa mama unataka unipige, nipige.
Umenielewa? Tena ondoka.
Sasa nipige uniue.
Ondoka!
Nipige uniue, nipige uniue.
Ondoka! Nakwambia ondoka.
Nipige, nipige niue.
Nimekuchoka mtoto usielewa. Jeuri wewe ni jeuri tangu ukiwa mdogo.
Sawa niue. We niue, nipige niue. Lakini nakwambia mimi namtaka mwanangu.
Hebu toka, toka, toka.
Mimi namtaka mtoto, nipige mpaka uniue.
Pumbavu wewe.
Nipige uniue mama.
Kwa hiyo unataka nikuvulie nguo?
Na namtaka mtoto.
Nataka nikuvulie nguo.
Nimeshakwambia namtaka mtoto, mimi namtaka mwanangu.
Sina mtoto, sina, na usinisumbue na usinichoche.
Nimeshakwambia niue, nipige niue mama, niue nakwambia.
Usinichoche. Nimekuchoka hata nimekuchoka, nimekuchoka.
Namtaka mtoto.
Jamani, jamani. Haya.
Sasa kitu gani mtoto
Unanipandisha
Jamani,
umempeleka wapi mama?
kwa watu. Sitaki sasa.
Umempeleka wapi?
jamani.
Mtoto sina.
Mtoto umempeleka wapi?
Kuna nini saizi asubuhi asubuhi?
Nenda karipoti kokote.
Watu tumetoka kununua vitafunio tunywa
Si
Mimi namtaka
chai,
huyu
mwanangu bwana.
tunapikia kelele.
anakuja asubuhi asubuhi.
Kuna nini hapa? Haya wewe Hassan, kuna nini hapa?
Wewe naye kuhusu, tulia.
Haya nusu ni wakati nyumbani kwetu.
Hakuhusu.
Unaniambia nusu nyumbani kwetu?
Ugomvi sio wako, hakuhusu.
Wewe kaka vipi wewe? Umechanga
Nitakupiga nao elementi la kichwa, nakwambia. Nitakupiga nao la kichwa wewe.
we Hassan, hapa ni nyumbani kwangu.
Nimeshakwambia mama, mimi nakwambia mama, namtaka mwanangu.
Nyumbani kwa mama yangu.
Niache. Sina
Hakuhusu wewe.
Sio hela nihusu Hassan, lazima nataka
mtoto. Mtoto
Angalia nakwambia
kujua nini.
hayupo, ni mtoto watoto.
hakuhusu.
Ngoja, watokea lini mtoto agombana na mama mtu?
We mtoto unarudi saa 6 usiku na muda mtoto atakula mawe.
Sasa mama mtoto umempeleka wapi? Wewe umekuja huku umetoka huko asubuhi asubuhi nyumba za watu.
Mtoto atakula mawe, atakula mawe
Oya tu ondoka.
Sasa na mimi nataka kujua nini
mtoto.
Ondoka. Oya.
kinachoendelea jamani, mbona mnanichanganya?
Huyu anamdai
Eh?
Oya ondoka
mtoto.
Nataka kujua kinachoendelea.
bwana, ondoka. Nakwambia ugomvi hakuhusu. Nitakupiga nao la kichwa.
Sikiliza wewe Hassan. Sikiliza nikwambie.
Ondoka.
Nataka kujua nini kwa sababu unajua hapa ni uwanjani kwetu sisi.
Nye vipi ni mbona mnanizingua mama?
Hamna haki nyinyi ya kugombana, sio kwenu hapa.
Unanizingua nishakwambia mama. Mtoto umempeleka wapi mama?
Hapa sio kwenu. Nataka
Nimemuuza.
Mambo yako ya kichawi bwana, nakurudi mambo yako ya kichawi au
kujua nini shida hapa Hasani. Hasani,
Nimesharudia,
mshakutoa kafara.
nisikilize basi.
nimerudia.
Ah,
Na
Nakuomba
anyway,
nimeshamtoa
nisikilize.
nakusikiliza.
kafara. Wewe unachotaka unataka nini?
Hapa sisi ni Mama Hasani samani.
Hebu mwambie mama.
Ni mjukuu wangu.
Mama Hasani samani, subiri.
Hapa sisi ni kwa mama Hadija, sio kwa mama Hasani.
Uje mimi sielewi.
Sijui umenielewa? Unakuja hapa kama unakuja uje kwa ustaarabu, itana na mama yako.
Na hii ile ya mtani ile tupa huko. Babu kabisa.
Ongea naye kiustaarabu.
Wewe si ndio unataka kutupiga na hiyo elementi?
Kama unataka mtoto, ongea naye kiustaarabu. Unataka kutujazia nzi asubuhi asubuhi hata tujanywa chai?
Sasa mama, ngoja masikilizeni, mnachanganya uje
Unataka kutupiga na hiyo elementi?
Kwa nini?
mama.
Mama, kwa hiyo unatakaje?
Hatujanywa chai, mnatupiga kelele.
Mtoto umempeleka wapi? Mimi namtaka mtoto, nimemfuata mtoto. Naomba mtoto niondoke naye.
Mtoto nimemtoa kafara.
Wewe umekuja nyumbani umemwacha Rehema peke yake.
Unajua nyinyi siwaelewi.
Mtoto nimemtoa kafara.
Haya basi ondokeni mkapige mkagombania kwenu.
Mtoto nimemtoa kafara. Unatakaje?
Ondokeni hapa nyumbani mkagombania kwenu. Kwa sababu naona mnapiga kelele tu hapa.
Nenda nyumbani kakae na Rehema. Nenda kakae na Rehema.
Mimi hata sielewi bwana.
Rehema umemwachaje?
Mimi namtaka mtoto mama.
Mtoto umemwacha mwenzio huko, unakuja kupiga piga mikelele hapa.
Nishakwambia. Alafu bwana hebu ondoka kwanza. Nachanganya.
Naondoka kwetu.
Nakomba ondoka sasa tuache ugomvi sio tu sisi na mamangu.
Naondoka kwetu. Kaka, naondoka kwetu.
Naomba tuache mama.
Chukua mshike mamako. Huko ugomvi wenu.
Mama nakuomba mama, nakuheshimu wewe mamangu yule.
Mimi hapo uwanjani sitaki mtujazie nzi saa
Lakini unajua kuna muda
Uniheshimu.
asubuhi.
itafika mimi bwana
Nataka kwenda kunywa chai jamani.
Uniheshimu, umekuwa unaniheshimu.
nitamuoa hata mtu nakwambia.
Uniheshimu mtoto umekuwa. Kwanza Hasani huna adabu.
Nakuheshimu sawa mama, lakini imekuwaje kwa Swahili mimi?
Hasani nimekulea kwa tabu Hasani.
Kwa Swahili mimi utanisamehe mama. Mtoto yuko
Jamani, jamani,
Sasa hivi leo hii
wapi sasa?
jamani, jamani Jamani
unanishika unataka kunipiga.
Mtoto yuko wapi
Unataka
nyie.
sasa?
kunipiga.
Jamani.
Wewe umempeleka wapi?
Na kuuliza mtoto utampata, naomba unijibu kwa nini unataka kunipiga?
Mimi nitakupiga, nimekupiga mama.
Nimekukosea nini? Nimekulea mpaka hapo ulipofikia.
Sawa, mimi nimekupiga mama, nimekupiga.
Hasani. Mtoto mama Hasani.
Mjukuu wangu mimi namlea. Sasa hivi unataka
Mimi
Watu
kunipiga?
sijampiga, huyu ni mamangu.
wagombanagi na mama.
Sawa, nimemfuata
Unataka kunipiga mimi?
Wewe mtoto umekuwa mtoto wa aina gani?
mtoto. Basi sawa, hebu muulize mama, mtoto kampeleka wapi? Hebu muulize, jaribu kumuuliza mimi. Mwanangu kampeleka wapi?
Haya mama Hasani, mwanao anakuuliza swali mjibu.
Hebu muulize.
Mkiendelea kuleta mazogo njia nyeupe mnaweza mkaondoka.
Muulize mtoto kampeleka wapi?
Hapa sio kwenu.
Tena na wewe funga mdomo wako.
Sio hivi.
Funga mdomo wako.
Ukaja bila ustaarabu mwanao, ongea na mwanao kwanza.
Kaniuliza nimeshampa jibu. Unataka jibu gani? Anataka jibu gani?
Jamani, asubuhi asubuhi jamani tukanywa chai, tunakunywa maneno.
Anataka jibu gani?
Hivi kuna maana gani?
Huyu anataka jibu gani kutoka kwangu? Nimemwambia mtoto nimemtoa kafara.
Bwana, hebu nisikilize. Nisikize.
Basi.
Umeona mama, mtoto kamtoka kafara.
Makubwa.
Umeona maneno yake mama?
Mama Hasani, bado tu hujaacha mamangu.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo umekuja kwa mama Hadija ili iweje?
Basi ndio hivyo.
Asa mama umesema kabisa kwa mtoto kamtoka
Sawa, si mtoto hamuoni?
Hai jamani.
kafara mama.
Nimemtoa kafara. Anataka nini? Haya, kusanya.
Umeona maneno yake mama?
Jamani.
Haya, kusanya miguu yako ondoka.
Mama Hasani, haya mambo utaacha lini?
Kusanya miguu yako ondoka. Utajua wewe nitaacha lini.
Unaendelea mpaka kwa hiyo umekuja kwa mamangu ili iweje yani?
Utajua wewe.
Mimi sijakaa na nataka ngoja arudi mama Hadija sikatoka.
Utajua wewe. Wewe na wewe unaamini kama mtoto nimemtoka? Wewe si unaamini nimemtoa mtoto kafara? Endelea kuamini na huyo aamini na huyo anaamini.
Sasa si unasema mwenyewe jamani mama Hasani, si unasema mwenyewe jamani. Kwa kumbe muda wote mpo hapa, kumbe mna mipango yenu na mama Hadija, mimi sijui.
Nyie wote nendeni. Ondokeni, ondoka na wewe.
Mama Hadija kumbe sio mtu mzuri naye.
Fungua pikipiki kwa wapi?
Anishirikisha hata mwanae.
Fungua pikipiki kwa wapi? Chukua pikipiki yako uondoke.
Unakumbuka mwanzo nilikufukuza mama Hasani hapa kwetu.
Au nipige kibiriti. Mtoto umekuwa huna adabu. Mtoto huniheshimu. Mimi ni mtu mzima. Nimchukue mtoto wako nimtoe kafara, nina akili vizuri.
Lakini sasa kwa nini usimpe mtoto wake
Sasa yuko wapi mama?
Wa
lakini
Yuko wapi?
nini
mama
Sasa nimemfuata
unayemuuliza?
Hasani?
Unamuuliza wa
mtoto yuko wapi mama?
Jamani wa mama nyie.
nini? Unamuuliza wa nini?
Ameondoka nyumbani kule. Kaondoka nyumbani sijui siku ngapi leo, kamwacha.
Unamuuliza. Kwa hiyo naye uko upande wake huyu.
Kuna mgeni kaja kule kamwacha peke yake Rehema.
Sasa kama mtu anataka mtoto wake
Na kuuliza
Wewe mama kweli.
mwenyewe amemisi inakuwaje sasa?
uko upande wake huyu.
Sawa ni mjukuu wako, ni mjukuu wako sasa. Yuko wapi sasa umempeleka wapi mama?
Basi subiri.
Namtaka mtoto sijamuona.
Jamani chai inaniuma yeye, nataka kwenda kunywa chai.
Wewe Hadija nenda kanywe chai, niachie mimi.
Sio hivyo bwana, mmezidi. Basi mimi ngoja
Mimi mama bwana
Nenda
niwaache bwana.
sikuelewi.
kanywe chai wewe.
Mtajijua wenyewe, msinichanganye, mimi
Mimi
Wewe
naenda zangu kunywa
sikuelewi mama.
nenda kanywe chai.
Kwa Swahili mimi bwana sikuelewi kabisa, yani sikuelewi kabisa.
Aya, kama unielewi fanya unachotaka.
Nakwambia. Na mimi kwa yani mimi sasa nitamuoa hata mtu nakwambia.
Niue, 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 niue sasa.
Mimi nakwambia nitamuoa hata mtu. Nishakwambia bwana. Mimi namtaka mjukuu, namtaka mtoto wangu.
Wewe si niuweze kila sijui ze kila sijui nini, niue. Wewe si mandonga sijui ze kila, niue.
Nishakwambia.
Niko hapa niue nakwambia.
Namtaka mtoto mama, namtaka mtoto mama.
Niue! Niue, niue.
Mtoto yuko wapi? Si uniambie umempeleka wapi?
Basi nipige, ndio utajua.
Umempeleka wapi sasa?
Nipige ndio utakapompata huyo mtoto wako. Nipige. Nipige.
Mimi bwana sikuelewi nishakwambia.
Utanielewa tu, mpumbavu wewe.
Mimi hapa leo mimi siwezi kuondoka mpaka nijue mtoto wangu yuko wapi. Mimi hapa siondoki.
Nimekuzaa kwa kukunya wewe, unakuja kunisumbua wewe mjinga wewe. Uje unisumbue wewe.
Mimi nakwambia hapa siondoki, nijue mtoto wangu yuko wapi.
Eti kisa umepanda kifua eti umetutumuka hivi. Sasa hivi una kifua? Una kifua kwa hiyo unaweza kuniua. Na usiniue kwa kunipiga, nikorogee sumu. Maana hata nyumbani nimekimbia kwa sababu najua unaweza ukaniua.
Wewe mama bwana, vitu vingine mama umezidi sasa. Mama mtu badiliki, ubadiliki mama.
Wewe nimeondoka nyumbani kutokana na nakujua una roho mbaya.
Wewe ubadiliki kila siku, kila siku ubadiliki.
Una roho mbaya. Nibadilike nini? Nimekuniweje? Mweupe. Niwe mweupe?